Msikilizaji, dakika 19 zimekwisha kuondoka tangu majira ya 4 kamili za asubuhi. Kama nilivyokwisha kuambia pale awali, nitakuwa na mgeni hapa studio ambaye ni kijana ambaye ameamua kujiajiri katika shughuli fulani hivi. Ataweza kutuambia anaitwa nani, anajiajiri kwenye nini, anafanya nini, ni nini kilimsukuma mpaka akaamua kufanya hichi ambacho anafanya, na amefikia wapi, imemsaidia nini ili kuweza kuhamasisha vijana wengine kujiajiri, kufanya shughuli na kutokukaa tu sehemu moja. Habari yako?
Salama kabisa, mambo
Poa kabisa, mzima wewe?
wapya kabisa, sijui wewe.
Nzuri za Jumapili?
Ah, Mungu ni mwema, tunapumua.
Naona furaha kabisa.
Ya kabisa, amani ya moyo.
Mungu ni mwema.
Ya, ndio.
Haya, unaweza kutuambia kwa majina yako, unaitwa nani, unafahamika kama nani?
Ah, kwa majina naitwa Gerard Joseph, lakini napenda sana kutumia jina la Ugali. DJ, DJ Ugali.
Ugali. Kwa nini ugali?
Ugali ndo kama ulivyosema kwenye kujiajiri, kuhakikisha kwamba unatafuta unafanikiwa kwenye vile ambavyo unapenda kuvifanya. Yes.
Unatumia jina lako ambalo unajua litakutambulisha.
Yes. DJ Geric.
Aha.
Naam.
Vizuri. Unaweza kutuambia wewe ni kitu gani au shughuli gani ambayo unaifanya?
Mi nafanya vitu vingi, lakini kwa leo nitazungumza tu vitu vichache. Nafanya masuala ya media kama ambao pengine na nyinyi mnafanya hapa, lakini kwa namna tofauti kidogo. Ninahusika na masuala ya kukodisha vifaa vya production, microphone, camera. Kama ambavyo unajua sasa hivi digital imekuwa ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Mambo mengi yamehamia kwenye digital, kwa hiyo watu wanatengeneza content, wanahitaji vifaa, wanahitaji kuwa na skills mbalimbali. Kwa hiyo naazimisha vifaa kwa maana microphone, camera, light, lakini pia nina ofisi ambayo mtu anaweza akaja akafanya shughuli zake pale. Waandishi wa habari, mtu yeyote ambaye atafanya content. Lakini pia tukiachana na hilo, kuna huduma za graphics design kwa maana kutengeneza logo, vipeperushi, any kind of design, mabango, unaona vitu vyote hivyo vinafanyika chini ya mwavuli wa Geric Media Live ambao ndo AK Ugali, ambayo hiyo ndo ofisi yangu na ndo naisimamia na kuipambania kuhakikisha kwamba inanipeleka mbali, lakini pia inanufaisha watu wengine.
AK ugali. Ni kitu gani hasa ambacho kilikuvutia au kilikushawishi wewe ukaamua kujiingiza kwenye shughuli au kwenye kazi hiyo ambayo unaifanya?
Previously kabisa mwanzoni, wakati mimi nakuwa tulikuwa tunasikilizaga redio kipindi hicho, redio zingine sijui kama naweza kuzitaja hapa, lakini eneo tuzihifadhi. Kwa mimi nilikuwa napenda sana muziki, kusikiza muziki sana sana, kusikia DJ anapiga muziki kule, unawish kama ungekuwa ndo wewe unafanya vile.
Unachanganyikiwa.
Kwa hiyo nilipofanikiwa kwenda mjini kusoma shule za mjini, nikajikuta nimekuwa exposed sasa kwenye hivyo vitu. Kwa hiyo malengo ni kama nikaanza kuyaendea. Kwa hiyo nikajifunza
Kwa ni kama kitu ambacho unakifanya sasa hivi ulikipenda tangu ukiwa mdogo.
exactly. Kwa hiyo nikaanza kupambania ili niweze kuishi. Kwa hiyo nikaanza kuwa DJ, lakini kutoka kwenye DJ sasa unakuta kuna vitu sasa vingine vinaanza kuwa vinahitajiana, kwamba ukiwa na hiki unakuta unahitaji kufanya hiki ili vitu viende pamoja. Kwa hiyo nikajikuta nimeingia kwenye masuala ya production, kwa maana ya video, kurekodi rekodi hizi. Kwa hiyo nikajikuta sasa kuna kumbe hiki pamoja na ukifanya kama passion, lakini pia naweza kukifanya kama biashara ili kusudi niweze kuendelea kutanua hiki ambacho nakifanya zaidi. Kwa hiyo nikajiinvest sasa kwenye kununua vifaa, kutengeneza ofisi mpaka hapa sasa hivi tulipo.
Ulianza wewe kama wewe, kuna mtu ambao alikuwa nyuma yako anakupa support ili ahakikishe unafika sehemu fulani, ama umepambana wewe kama wewe?
Hii kwa kila mtu. Kwanza lazima uanze wewe ambaye unatamani kufanya kile ambacho unataka kukikamilisha. Kwa hiyo
Unajua kuna wengine ambao wanataka kuanza wenyewe lakini wanasemaje, mimi nitaanzaje bana, sijui mtu anaanza kulia mtaji, sina hela kuanzia, sijui nini nini, sababu zinaanza kuwa nyingi. Mtu anatamani kufanya kitu lakini sababu za kumkwamisha yeye mwenyewe zinakuwa ni nyingi.
sasa sababu kabla hazijawa nyingi, mtu mwenyewe kama ana dhamira kufanya kitu kabisa, ni lengo lake liko ndani linamsukuma kufanya, sababu zinaweza zikawepo ndio, lakini zisimkwamishe kabisa. Kwanza kama imetoka ndani yako mwenyewe, lazima kama nilivyosema mwanzoni, uanze kufanya jitihada. Kwa kwenye kufanya jitihada unaweza ukawa issue labda sio hela, issue labda ni kuwatafuta watu ambao wanafanya kitu kama ambacho wanakifanya, au wakuoneshe kwamba ukitaka kufanya hiki unaenda wapi. Kwa hiyo inaanza na wewe. La pili, sasa huko kwenye kuwatafuta watu, kutafuta uwezeshwaji, hapo ndo sometimes kuna changamoto kidogo ambako kanavumilika. Unajipa muda watu wakuelewe kwanza, kwa sababu mtu hawezi kukupush, hawezi kukusaidia, hawezi kukuelekeza ikiwa Kwanza
Wewe mwenyewe huna nia, huna uonyeshi jitihada yoyote.
kwamba hichi unachokifanya kweli umedhamiria, unalenga ukipeleka mbali, au ni unafanya tu ili mradi.
Mm.
Kwa hiyo hivyo vyote unaweza ukavibreak, kujipa muda wakati unaenda kutafuta njia sahihi za kukifikia. Na mtaji pesa ni muhimu sana, kwa sababu mtu akitaja mtaji anamaanisha watu wengi wanataja pesa, lakini kuna mtaji muda, kuna wewe mwenyewe kujituma kufuatia baadhi ya vitu hata ambavyo havihitaji pesa. Kufuata mtu bana, hivi nikitaka kwenda sehemu fulani njia ni wapi? Haihitaji pesa hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo tukija kwenye pesa, pesa lazima ufanye kazi. Kama wewe umezaliwa labda pengine kwenye familia ambayo ni wako vizuri, wanaweza kukupa hela bana akafanya kitu fulani, wewe utakuwa umebarikiwa zaidi. Lakini kama familia yako sio ya hivyo, itabidi ufanye shughuli kwa watu, ufanye shughuli zozote ambazo zikuingizie, upate kipato.
Ili upate kipato ambacho unakihitaji kufanya shughuli yako.
Yes. Kwa hiyo unaweza ukafanya shughuli tofauti na unachotaka kufanya, lengo upate pesa, alafu uende kwenye kuinvest kwenye kile ambacho unakitaka.
Tangu umeanza hii shughuli yako una muda gani mpaka sasa hivi?
Nilianza 2016, lakini rasmi ni 2017 pale, kwa sababu 2016 kuweka mambo vizuri, unagusa huku inadondoka, unafanya hivi inakuwa, lakini 2017 pale ni rasmi nilianza kuhudumia watu kwenye graphics, nilianza kurekodi, kufanya vipindi vya mtandaoni na wasanii mbalimbali.
16 ilikuwa kujitafuta. Ndio ulipoanza rasmi.
So mpaka leo tunaendelea.
Na shughuli zako unafanya Babati tu au hadi nje ya mkoa wa Manyara unafanya?
Kuna huduma ambazo hazihitaji kufanyika lazima hapa hapa, na ambazo unaweza kumhudumia mtu popote alipo. Kwa mfano shughuli za graphics, kurekodi matangazo, hizi hazihitaji kwamba lazima tuwe tuko hapa. Unaona, mtu anaweza akamhudumia popote alipo. Kwa mfano issue kama kutengeneza blog, kutengeneza website, artworks hizi, posters, mabango haya, mtu popote alipo anahudumika na kila kitu kinakaa vizuri. Lakini kuna shughuli kwa mfano labda za kushuti content, masherehe, hizo mostly ni hapa, labda kama ikitokea mtu akasema bwana twende, gharama zingine mimi nitacover, kwa sababu
Kwenye masherehe. Na ni sherehe za aina gani ambazo unakuwa unazifanya kazi?
sherehe mara nyingi hizi harusi, ubarikio, send off, au watu wanaweza kawa na seminar au wana mikutano wanataka kuteki kuchukua ile coverage kwa ajili ya memory, au unakuta saa nyingine ni taasisi labda ambazo zina mashirika labda haya ambayo sio ya serikali, wana wadhamini wao ambao wana sponsor ile shughuli ambazo wanazifanya. Kwa hiyo wanahitaji kuona baadhi ya vitu, kuona kama shughuli zinaenda, unaona eh? Kwa hiyo tunaenda tunakava zile, tunawekea vizuri and then wanasend kwa mambo yanakaa vizuri.
Mambo yanaenda.
Yes,
Wakati unaanza shughuli yako, mwitikio kwenye jamii, watu wako wa karibu, ulikuwa vipi?
ndio. We kwanza nakumbuka hiyo 2017 hiyo sasa ndo nishajifunza skills za kudesign, nishajua namna ya kufanya shughuli, lakini hata rafiki yako ambao unajua kabisa huyu ni Angela, anajua kabisa napambana kwa ajili kitu nikifikishe mbali, na anajua, anafahamu kabisa anaweza kufanya hiyo kazi hata ya bure, hakupi.
Wewe kumbuka mbali. Anakukataa.
Watu hawakuamini ukiwa unaanza.
Changamoto inakuwa ni kubwa.
Ni kubwa, wanakuwa na kulinganisha na watu ambao tayari labda wameshafanikiwa zaidi, wanafanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo wewe haoni kama anaweza akakupa kazi wakakuamini. Kwa hiyo kwa mfano kama mwanzo nilianza kufanya kujitolea kufanya kazi za bure, yaani unamfuata
Ndio naambiwa ili utake kufanikiwa ufike mahali, usio unataka pesa kwanza. Kubali kuumia kidogo ili mtu akishaona matunda yako, akishaona kile ambacho umefanya kinafaa, ndio akuite sasa.
yes, kwa hiyo baada ya kuona kila unayemgusia hayuko tayari kukupa hela ufanye kazi yake, kwa mimi nikaa najitolea, nikiona kama huyu mtu labda shughuli anayoifanya labda biashara inaweza ikawa inahitaji artwork, inaweza ikawa inahitaji labda tangazo, mimi namwambia naomba nikupe tu ofa ya kitu fulani.
Ili aone kazi yako unayofanya.
Yaani simwambii hela, sifanyi nini, at least nijitangaze kupitia watu kwamba kwake.
Unajiaminisha kwake.
Kwa hiyo nikimfanyia si ili lazima itaenda kwa watu, watataka kujua, au wanaweza kusema dogo fulani toka nifanyia pale.
Yeah. Kakufanyia nani hiyo kazi?
Kwa hiyo ukiwafanyia watu wa hivyo wengi, kuna mwingine ataona aibu atakupa hela, lakini kuna mwingine atasema siku nyingine akipata mtu ambaye au yeye mwenyewe akihitaji kufanya, kwa sababu unakuta saa nyingine umempa matokeo ambayo yeye hakutarajia, anaona kumbe this guy was a thing. Kwa hiyo wakati mwingine anaamua sasa kuajiri basi. Kwa hiyo mwanzoni haikuwa rahisi kabisa. Hata changamoto nilikutana nazo, lakini sikukata tamaa, kwa sababu ni ninavyovifanya ni vitu ambavyo ni sehemu ya maisha yangu na vinatoka ndani yangu. Kwa hiyo nikikata tamaa ni kama nitakuwa mwenyewe sijipi nafasi ya kuishi, lakini pia watu ambao tayari wanaanza kuona kama wewe unahamasisha kwenye vile ambavyo unavifanya.
Unakatisha tamaa na wenyewe pia.
Yes, kwa hiyo Changamoto kubwa ambayo nimewahi kuipata ni hizi za watu wengine naachana nazo, lakini familia. Familia nyingi unajua haziamini hii tasnia ya sanaa.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo hata mzazi wangu nilipokuwa namwambia mimi mwelekeo wangu ni huu, kwenda kuwa DJ, kufanya muziki, kufanya nini, anaona kama na walikuwa waamini kama shughuli hizi zinaweza zikakupa mkate, zinaweza zikakupa maisha, lakini wao wanasikiza redio, wanasikiza burudani na vitu kama hivyo.
Sasa kuwa DJ bana mimi. Anaona mbona kama naenda kupotea mwanangu.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni disappointment sana kwangu. Hata mzee alikuwa akiona nikijishirikisha na hivyo ni ugomvi, ni ugomvi sana. Alafu mbaya zaidi ilikuwa mimi naishi mjini, niko nyumbani kijijini. Kwa hiyo unaona kama kijana kashaharibika huyo.
Mshakuwa muhuni huyu.
Yes, lakini nikakaza. Mwanzo of course ilinitoa kwenye mwelekeo, nikaanza kusema unajua wazazi sometimes heshima, usipokuwa una respond kwenye unachokitaka ataona kama utovu wa nidhamu. Nilikuwa kuelekeza elekee na nini, nikasema it will have to be. Kwa nikavunja maadili kidogo. Nikasema mimi nakwenda. Kwa hiyo alivyoona sasa nimeanza ku showcase vitu ambavyo naifanya, watu wanaitikia, aka neutralize mambo akaenda vizuri. Kwa hiyo hivyo.
Na kwa sasa hivi umepokea vipi?
Sasa hizi mbona sasa wanaanza kuuliza vipi, mbona umefikia wapi?
Au tena akipata na kazi anakutafutia kabisa. Bana na kijana wangu anafanya shughuli hii na hii na hii.
Kabisa kabisa, yes.
Lakini mwanzoni alikuwa kuamini.
Yes, yeah.
Unajua ni changamoto kubwa ipo pale mtu ambapo anaanza, mtu anakuwa haamini kama mtu ataenda kufanikiwa.
Ni kweli.
Lakini baada ya kufanikiwa mtu ndo anaamini, kumbe ile jambo linawezekana.
Yeah. Na nyingine ni wakati nimehamia Babati, nimetoka Arusha nikaja Babati, nikasema Babati kwa sababu ni sehemu inakuwa kuwa, naamini vipaji vitakuwepo vingi kwa sababu niko kwenye hiyo era ya kutengeneza artwork, kurekodi mambo ya entertainment. Kwa nikasema kule nitaweza kupata watu ambao pengine hawajapata namna ya kwenda mjini, wapeleke kazi zao, watu wazijue mitandao na kitu kama hiyo. Kwa hiyo nikaja nikamtafuta mtu ambaye kwa yeye ni maarufu kwa hapa mjini. Wakasema ukimtafuta fulani atakuunganisha na wasanii wengi. Nikampa wazo langu, kitu ambacho nataka ukifanya. Si alinishusha sana. Lakini alinitoa.
Kwa hiyo mengine ukimpa wazo anakukata kabisa, ni unasema kweli nitatoboa.
Yeah. Basi nikasema it's not a problem. Basi nikaenda kupambana, nikatengeneza ofisi yangu ikakaa vizuri. Sasa kwa sababu tulikuwa tumesave namba ya kwake, nimesave ya kwangu naye amesave.
Alikuwa amesema
Kwa hiyo kwenye status kule tunaonana vizuri tu. Akaja kuona mimi yule yule ambaye alikuwa ananiambia kama sitaweza na vitu kama hivyo, ananikompare na watu ambao wakubwa wameshafanikiwa, anaona yes. Alafu na yeye ni msanii.
Ndio ile unajua ukitaka kujaribu kumshirikisha mtu anakuambia fulani alifanya lakini alishindwa, fulani alifanya nasema kama wote kaniambia wamefanya na watu wakubwa wameshindwa, mimi nitatoboa kweli?
Yes. Alivyoona vile na yeye ikawa anakaribia anataka kuzindua wimbo wake hapa hapa mjini. Nakwambia alinialika na tulienda tukafanya kazi vizuri. Kuanzia hapo tukawa marafiki vile vile, na akaanza kusupport. Kwa hata sasa akiwa na kazi yake, ana jambo lake, lazima atatuma, bwana yetu tulisogeze. Unaona? Kwa hiyo watu wanaweza kukatisha tamaa, lakini ukiwa uko focus, ningekata tamaa sasa hivi nisingekuwa na miliki ninavyomiliki, nisingekuwa nahudumia watu ambao wanahudumia, wale watu ambao wanaona kama naweza akajitafuta hata kama sijafika mbali sana, wakawa katika level hiyo au wakafanikisha malengo madogo tu ya tasnia hii. Wasinge.
Au katika kile ambacho chochote ambacho anataka kukifanya.
Yes,
Unajua kuna watu wengi wanataka kufanya vitu tofauti tofauti, sio kila mtu, sio kila watu wote tunaweza kufanya kitu kimoja.
yeah.
Watu wanataka kufanya vitu tofauti tofauti. Kuna mwingine anataka kufanya tu hivi, mwingine anaanza kumkatia tamaa.
Yeah. Kwa hiyo tuliweza kubreak hizo na Geric Media Live ikasimama, na tunaenda kujitafuta zaidi na zaidi, tuende mbele zaidi, lakini kwa sasa tunaweza tukasema kwamba tuko vizuri na tumehudumia watu wengi sana na tunaenda kuwahudumia. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye anahisi labda ana kazi yake ya design yoyote, ana shoot video, ana shughuli, sherehe, harusi, send off, akiwasiliana na sisi kila kitu kinakaa vizuri.
Shughuli, sherehe, harusi, send off.
Lakini pia kwa vijana ambao nao wana vipaji, labda hawana ofisi au hawana vitendea kazi. Unajua sasa hivi watu wanajifunza vitu vingi kwenye mtandao.
Yeah.
Anaweza akawa na ujuzi wa kuwa DJ, lakini kama hapa mkampa kazi hana vitendea kazi. Akija Geric Media anaweza kukodi DJ kit, kwa maana mashine za DJ, laptop, akaja akafanya shughuli, akaingiza hela yake ya mkate na akaturudishia vifaa vyetu.
Maisha yakaendelea.
Yes. Ana uwezo wa kupiga picha, hana kitendea kazi, anakuja Geric pale anachukua kamera, anaweza kufanya shughuli zake, sio kamera tu, kamera, stand, lights, microphone, everything. Akafanya kazi yake, akaingiza hela yake, alafu akarudisha vifaa vyetu.
Maisha yakaendelea.
Mambo yanakaa vizuri. Au mwingine anataka kufanya kakikao kadogo ka privacy. Sasa hivi watu wanafanya meeting za mtandaoni. Kwa hiyo masuala ya vitendea kazi, hana kamera, kompyuta, anakuja.
Kuja pale tunamsetia, anaweza kufanya Zoom meeting zake huko na watu wake wa mbali, maisha yakakaa vizuri.
Maisha naye.
Yes, yeah.
Sasa ile mtu akupata anaweza kupata vipi Geric Media ugali?
Kusudi anipate vizuri Geric Media Live au DJ Geric, kwanza anaweza akaja ofisini, ambapo ofisi yetu iko jengo la chama cha walimu pale, hapo juu mtaa wa Olympic B pale. Akifika pale anaweza akajionea hata hiki ambacho tunakisema kwamba okay, hii ndio ofisi na inaweza kukidhi mahitaji ambayo tunasema hapa, cha kwanza. Lakini cha pili, anaweza akanipigia simu kupitia 0743536577.
Sasa umesoma haraka, twende turudie.
Narudia 0743536577.
0743536577.
Yes, muda wote namba hii pia iko WhatsApp, lakini pia anaweza kutembea mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Geric Media Live, Facebook na Instagram tuko kule, YouTube pia tuna showcase baadhi ya shughuli ambazo tunazifanya. Unaona mambo yanakaa tu vizuri. Yeah.
Kwa shughuli zote za sherehe, harusi, send off za kumtafuta Geric akufanyia shughuli nzuri kabisa.
Kabisa kabisa. Na hata kama mwingine anaweza akawa na shughuli zake za kibiashara, watu wenye maofisi, sisi tunawatengenezea matangazo madogo madogo ya kuweza kupush kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tunawatengenezea account za mitandao ya kijamii ambazo zinaendana sawa na huduma ambazo wanazifanya. Unaona? Yeah, kwa hiyo hao nao anaweza akaona mimi sihitaji kama sihitaji nini, lakini huduma gani unaweza kunipa? Hivyo. Viko vitu vingi, lakini pengine kwa sababu yeah, yes, yeah.
Ni wewe mwenyewe kuchagua unataka kitu gani. Soma naye ana tasnia kama hii, lakini amekaa tu hataki kujishughulisha.
Kwanza ni kabla ya ushauri ni wasi watu wanaonisikiliza sasa hivi na pengine ambao watapata taarifa za Geric Media Live. Kwanza waje wapate huduma. Mtu yeyote mwenye ujuzi ambaye anahisi kwenye digital anaweza akafanya kitu. Anaweza kuwa DJ, anaweza kuwa mpiga picha, mtangazaji, unaweza unapenda kuimba. Geric Media ni sehemu sahihi kwako. Lakini wale watu ambao wana maofisi labda wanafanya mambo ya internet, au watu ambao hawana uelewa kuhusiana na masuala ya email, namna ambazo akatumia simu zao kuhifadhi vitu, kufanya mambo mengi kwenye simu zao zaidi ya kuchat WhatsApp na vitu vingine, check Geric Media Live kwa namba ambayo tumezitaja pale. Lakini kwa vijana wenzangu, mimi siku zote nikiposti huwa nasema kijana mimi na vijana wenzangu, kwa maana kwamba nyakati tulizopo sasa hivi sio zile nyakati za kusema tutegemee sana kutafuta watu watuajiri. Lakini pia tunaweza tukatengeneza mazingira ya watu wenyewe kutuajiri bila sisi kutaka kuwaita. Cha kwanza tujifunze ujuzi, yaani tuhakikishe tuna ujuzi. Hata kama wewe ulisoma labda una madigrii ya vitu fulani fulani, lakini havijaweza kukulipa, havijakupa ugali.
Ndio kinachodanganya vijana wengi.
Yes.
Mimi na degree siwezi kufanya kazi, siwezi kuwa mkulima, siwezi kufanya kitu hichi. Hicho ndio kinachoponza vijana wengi sana.
Yes. Unatakiwa kujipa courage ya kuweza kuswitch ili angalau upate mkate, upate ugali, alafu uweze kutengeneza vitu vingine vingi. Kwa hiyo kusudi ufanye hivyo, jifunze mbinu, yani ujuzi. Nikimaanisha ujuzi, sio labda umesomea udaktari, sio walimu nini, wewe ni mhasibu, hivyo vitu havijakupa mazingira ya kupata mkate. Jifunze vitu vingine. Na kwa nyakati za sasa hivi mtu ajifunze sana ujuzi wa dijitali. Unaweza ukajifundisha kutengeneza vitu ambavyo ni digital wise kwa sasa hivi.
Na kwa sababu sasa hivi dunia yote ipo kiganjani.
Iko kule ya hata ukiingia mitandaoni, sio mzee, sio binti, sio kijana, wote unakuta kule. They are selling their things kule, wanaongea vitu vingi, lakini pia watu wengine hawajui namna ya kuweza kudigitize vitu vyao ili viweze kwenda duniani. Unaona, kwa ukijifunza ujuzi wa digital, kwa mfano kutengeneza artwork, kwa maana branding and designing. Watu wengi ambao wana hela wanafungua maofisi, si ndio?
Yeah.
Sasa wewe jifunze ujuzi wa kutengeneza ofisi kana muonekano, kuiremba. Umeona? Jifunze ujuzi labda wa mapishi. Watu wanafungua mahoteli, migahawa, kwa mfano hoteli tunaona inakuwa kwa kasi sana.
Yeah.
Kwa hiyo tunatarajia kuja kuwa na watu wengi zaidi ya tulionao hapa. Wale watu watahitaji kuhudumiwa, kutakuwa kuna guest, kutakuwa kuna mahoteli, kutakuwa kuna vitu vingi, clubs, whatever. Jifunze ujuzi. Kwa hiyo ukishakuwa na ujuzi, usisubirie kwamba lazima kazi tangazwe mahali uende kuomba. Unaweza ukajitolea kama nilivyofanya mimi. Unajua kwa Angela kuna kitu fulani.
Unajua kuna watu wakishaambiwa baada ya kujitolea mtu anasema
Kujitolea unajitolea, lakini kwa malengo na kwa muda maalum. Unaweza kusema mimi nitadimoti muda wangu labda wiki nzima sehemu fulani, nitawafanyia shughuli bure, lakini wao naamini wataona.
Bila mtu kujua ndo njia ambayo anatumia kujitangaza yeye.
Yes, kwa sababu watu wataona unachokifanya, hata kama watakuita pale, watakurecommend kwa mtu mwingine, au baada ya muda fulani ushangaa unaitwa, bana, tunakuomba hapa, kwa sababu walishaona unachokifanya. Sasa unaweza akasema kwa mimi naenda kazini kwao, Silipi nauli, sipewi chakula, nafanya nini? Na usipokwenda pia sio kwamba utaacha kuishi, utaendelea kulipa bili zako vile vile ukiwa huko huko ulipo bila kufanya chochote.
Utaishi.
Kwa hiyo tujifunze ujuzi na tujitolee ili tuoneshe ujuzi maisha yetu. Lakini pia kwa wale ambao wamesoma sana, watu waliosoma sana wenye madegree mara nyingi wanakuwa ni wagumu sana kubadilika, kushuka chini, kujiachia na au kubadilisha fani, kwa sababu ile anaona kama mimi nimesoma watu watanichukuliaje.
Kujiajiri kabisa, hata kusikia hicho kitu. Yeah. Nikaanze kuuza nguo sasa hivi, nikauze matunda.
Yes, lakini mimi ni mfano halisi, na hata kama mtu anaweza kwenda kwenye channel ya Geric Media Live ataona kuna series nishaiweka pale ya safari ya DJ Geric. Yaani mimi huyo ambaye naongea sasa hivi, mimi nimesoma na bachelor, lakini when life ilivyokuwa tight nili switch chini. Mimi nilienda kuwalea watoto wadogo. Watoto wadogo hawa mwaka mmoja na nusu, miaka miwili. Kwa hiyo nimevalisha sana diaper watoto, kulea watoto kwa bembeleza. I did that. Lakini nilikuwa nafanya vile kwa sababu mimi najua hii nafanya kwa muda, hii itanipa hela, nitaenda kula mkate mwenyewe, nitaweza kuinvest kwenye vitu hivi ambavyo sasa hivi navizungumzia.
Kuna mahali nataka kufika.
Ninunue makamera, ninunue DJ kit, nifanye shughuli ambazo zitakuwa zinaendana na roho yangu inachokitaka. Kwa hiyo nilifanya hivyo karibia miaka miwili kuelekea mitatu. Unaona? Kwa hiyo kuweza kushuka kutoka kwenye ile bwana mimi na bachelor. Sasa bachelor mimi nawezaje kwenda kuwalea watoto kufanya vitu vya namna hiyo? Kwa hiyo yes, tushuke chini.
Ndo ngumu kwa vijana wengi kuwatoa walipo, kuwashusha chini.
Yeah, tushuke chini. Lakini pia kwenye kujifunza sio lazima twende vyuoni. Sasa hivi watu wengi sana, yani nafikiri labda kijana mwenye miaka 15 kwenda juu na kuendelea, watu wengi sana, labda ni wachache sana ambao wana smartphone. Wana smartphone na wanazihudumia.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukajifunza mtandaoni, unaweza ukamfuata mtu ambaye unajua anafanya kitu ukamwomba, atakufundisha, anaweza akakusimanga, anaweza akawa akufundisha kila siku.
Mtaani sasa hivi naambiwa mtaani kuna wasomi wengi sana.
Yes, lakini yes.
Wamesoma lakini ajira hawana. Bora ukatumia wale ambao wapo kule hivi wakakupa kitu kimoja viwili ambacho kitaweza kukusaidia.
Yes. Maisha yanakwenda. Na tusiogope kuanzia kwenye kazi za chini.
Yeah.
Kazi za chini ndio zinazolipa. Mimi namuulizaga mtu mfano. Kuna watu wanaitwa mama ntilie. Watu wana waleti kama ni watu wa chini sana, kwa sababu pengine ya mazingira yao ambayo wanafanyia kazi. Lakini kule ndio sisi tunaenda kula huko huko. Sisi ambao tunasema huko tunakula kule kule.
Yeah.
Lakini yule mama yuko pale miaka na miaka.
Haachi kazi yake.
Tunampelekea hizi buku buku, buku mbili, buku tatu.
Unakuta kwa anasomesha watoto, analipa ada, analipa kodi na maisha yanaenda.
Yes, wale wamama wanaongoza kuwasomesha watoto wao kwenye shule za hela.
Kabisa.
Unaona? Yaani za hela kubwa kabisa. Lakini wanapata bukubuku pale, wananyeshewa na mvua sometime, wako sokoni huko kila kitu. Kwa hiyo kazi hizi ambazo tunaona ni za chini, hizo ndo zimeshika maisha ya watu. Kwa hiyo tusiogope kabisa kujiweka huko. Unaona? Yeah. Kwa hiyo ile kusema watu watanionaje, hivi nikianza sasa hivi kweli nitaweza kuwa kama fulani, usijilinganishe na mtu. Yeye kashafika pale, kuna muda aliospend. For example, kama mimi nikwambia kuanzia 2017 nafanya shughuli hizi, kwa mtu atakayeanza leo hawezi kuwa sawa na mimi.
Kabisa.
Lakini sio kwamba hataweza kufanya hivyo vitu. Nitamzidi tu uzoefu, lakini ataweza kufanya sawa sawa na mimi.
Na wewe
Au wewe mtangazaji, labda una miaka 10 kwenye utangazaji, haina maana kwamba mtu akianza leo hataweza kutangaza kama mimi. Atatangaza na pengine akawa anafanya vizuri zaidi hapo.
ataweza.
Kwa hiyo ni kutafuta tu namna ni kutafuta tu namna ambayo utamshawishi mtu atoe mia yake mfukoni akupe wewe, alafu uipeleke kwenye shughuli zako unazotaka.
Mtapishana tu uzoefu kidogo labda. Unafanya.
Yes, yani mtu aone kuna sababu gani awe kukulipa.
Naomba turudie namba ambazo wanaweza kupata nazo.
Yes, DJ Geric kutoka Geric Media Live unapatikana. Kwanza nimesema napatikana jengo la chama cha walimu zamani, mtaa wa Olimpiki B Nyungu pale, kutoka tawi la Simba pale kwenda hivi hapo mitaa hiyo. Lakini pia kwa namba ya simu 0743
0743 53 65 77.
53 65 77. Yes.
Unaweza kuwakumbusha ni shughuli gani ambazo unazifanya?
Graphic design, na rekodi matangazo, na shoot video za ubarikio, send off, sherehe, mikutano, whatever, chochote kile. Lakini pia nawasaidia watu kwa ajili ya kutengeneza akaunti za mitandaoni hizi ndani ya shughuli ambazo wanafanya, kwa maana wafanya biashara. Unaona? Lakini pia tunatengeneza matangazo madogo madogo yale ambayo ya dakika moja, posta kwa ajili ya kutangaza biashara zao kwenye mtandao, mwisho wa siku wanapata wateja. Lakini pia matangazo ya kulipia yale, unaona? Kwa hiyo tunawasaidia kwenye vitu namna hiyo, kukodisha vifaa vya production, tuseme kamera, DJ machine, laptop, na vingine vingi, taa, unaona. Lakini pia kwa wale ambao unakuta unataka ufaraga, ufanye kikao chako mahali au ufanye kazi yako ukiwa umetulia, huna kelele, Unakuja studio kwetu pale, tunakupa eneo, unafanya kazi na internet juu, shughuli zako zinaisha, unaondoka, mambo yanaenda vizuri.
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Yes.
Haya, kwa kumalizia hapa hivi dakika moja hapa hivi, unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho umekutana nacho, ni changamoto ambayo umekutana nayo kwenye kazi yako na hii ambayo unasema hii siwezi kuisahau kwa dakika angalau moja?
Kwenye shughuli nilizokuwa nazifanya au kwenye kujiweka vizuri niweze,
Yaani kwenye kujiweka vizuri, yaani changamoto ambayo umekutana nayo ikakuumiza sana lakini haikukukatia tamaa ukafika mpaka ambapo umefika sasa hivi.
ni wakati mwanzoni nafikiria namna ya kuweza kuishi, yani niweze kupata kula, kulipa kodi, lakini niweze kununua pia vifaa. Kwa hiyo hela zilikuwa hazikai mfukoni. Unafanya kazi kunalipa 10,000, unafanya nini, inaishia tu kwenye kula. Next month tena miaka inapita, haupati hela ya kuweza kununua vitu ambavyo unataka. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini baadaye nikagundua kwamba mimi nilikuwa sijinyimi. Yaani nilikuwa sijinyimi, yani kwamba sasa natakiwa nile kiasi alafu kiasi nipeleke kwenye vitu vya msingi. Kwa hiyo nilikuwa naona nikinunua hichi kitu mimi nitakulaje, nitalipaje kodi? Lakini unapotoa kwenda kwenye kufanya vitu ambavyo ni bora, mianya mingine inafunguka pia unapata hela. Kwa hiyo nikajifunza masuala ya finance.